Ukielewa unahitaji miujiza ya Mungu kwenye maisha kwako, lazima uelewe kutembea na rehema za Bwana. Ni lazima ukubaliane kuunganika na rehema za Mungu. Kuna kitu kinachoitwa toba na kuna kitu kinachoitwa rehema. Ni vitu viwili tofauti. Tunaposema mtu anaomba toba, ni mtu anamuomba Mungu amsamehe kwa dhambi alizotenda yeye. Lakini tunaposema Mungu arehemu, au tunapoziita rehema za Bwana, ni tunamwambia Mungu usinitazame mimi, mtazame Kristo Yesu. Kristo Yesu ndiye alikuja na rehema. Maombolezo akasema ni rehema za Bwana kwamba atuangamii. Ni rehema za Bwana kwamba tunapata kile ambacho unaona mzazi wako leo anakutumia. Ni rehema za Bwana kwamba hata ulipo kwenye magumu haujaondoka, haujafa. Ni rehema za Bwana ugonjwa ambao uliwaua watu wengine wewe haukuui. Ni rehema za Bwana uko una shida lakini bado una imani. Ni rehema za Bwana. Karabaya na mandala.